Mimi nieleze tu, China kuna Watanzania hasa katika jimbo la Wuhan kuna Watanzania 441 ambapo 437 ni wanafunzi na wanne ni familia moja ambayo wanafanya kazi kufundisha chuo kikuu kule China. Hao wote mpaka tunavyoongea sasa wapo salama salimini, na balozi wetu Kairuki Mberwa anatuletea taarifa mara tatu kwa siku kuhusiana na mustakabali wa Watanzania hao. Afya zao ni nzuri. Niwaombe Watanzania hasa wazazi wenye watoto kule wasipaniki katika kipindi hiki. Huduma ambazo wanazipata kule za kimatibabu na kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu ni nzuri sana. Ni kipindi cha isolation. Jimbo zima la Wuhan lina karantini kwa sababu ugonjwa huu ulianzia pale, na takwimu zinatuonyesha maambukizi yanapungua siku hadi siku. Na wanafunzi walioko vyuo vikuu bado wanaendelea kusoma kupitia mtandao, elimu masafa. Kwa hiyo shule inaendelea, wamekuwa isolated vyumbani kwao, wanapewa vyakula na huduma nyingine, na huku wakiendelea kusoma. Najua Watanzania wengi hawajazoea upweke. Kwa hiyo akiona amekaa chumbani peke yake anasoma, anaanza kulalamika, anataka kurudi nyumbani kwa sababu tu ya upweke. Lakini huduma hiyo ni nzuri, wanaendelea vizuri, na sisi serikali tunaendelea kuwajali. Walilalamika kwamba hawana maski zile, balozi wetu akapeleka maski. Kwa hiyo tunaendelea kuwahudumia vizuri kabisa. Watanzania wasiwe na shaka, na hususani na habari za kupotosha hizi za mtandao ambazo zinalenga kutuvuruga. Serikali iko vizuri, wanahudumiwa vizuri na ubalozi, na sisi tuko makini.
Utakapofika wakati wa ulazima wa kuwachukua na ndege, jambo ambalo wengi wanaonekana kama waliomba mwanzo, serikali ipo tayari.
Sasa ulazima huwa anaamua nani? Hilo ndo la msingi. Sasa wanaamua wanafunzi walioko kule, wanaamua madaktari, au inaamua serikali? Unaona sasa, huu ni ugonjwa na hili ni swala la kitabibu, na unapofika kwenye swala ambalo ni la kitabibu, ni vizuri upate ushauri wa watabibu kwamba imefika wakati sasa au lazima waondolewe kwa ushauri wa watabibu.
Sawa sawa.
Sasa hivi tunafikiria ushauri wa mitandaoni. Hapana, tukae na wataalamu, hasa wataalamu wa serikali ya China, waseme kwamba aha, sasa hapa ni lazima kuondoa.
Sawa sawa.
Tuchukue mfano tu, Japani wameondoa watu, lakini ile meli ilipokaribia kufika Japani wakagundulika mle ndani kuna wagonjwa. Walivyoondoka huko walikuwa wazima, wamekaribia Japani kukawa na wagonjwa, wote wamezuiwa baharini. Sasa wapi salama? Wangebaki China au kukaa baharini? Kwa lazima tufuate ushauri wa matabibu.